Karibu mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital. Leo tuko hapa mjini Zanzibar tukikuletea mahojiano maalum kabisa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tunakumbuka kwamba mwaka jana nchi yetu ilikuwa ikifanya uchaguzi mkuu ambao ulimuingiza madarakani akiwa ni rais wa 8 wa Zanzibar. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, hongera sana.
Asante sana.
Ni siku 173 toka tufanye mahojiano maalum hapa Zanzibar Agosti 13 mwaka jana, kabla ya kuanza kwa kampeni ambazo zilianza Septemba 11 mwaka jana pia. Na tarehe 29 Oktoba tutakumbuka kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC ilikutangaza mshindi kwa asilimia 76.27 ukifuatiwa na Maalim Seif Sharif Hamad aliyepata asilimia 19.87. Hatimaye tulishuhudia ukiapishwa pale Uwanja wa Amani tarehe 2 Novemba mwaka 2020. Nini kilikuwa katika fikra zako ukiwa pale kwenye Uwanja wa Amani ulipotamka maneno haya ya mwisho na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie?
Asante sana. Nishukuru kwa kupata fursa hii nyingine ya kuzungumza nanyi. Niseme tu kwamba kwanza ndani ya nafsi yangu ilikuwa kinachozunguka ni kwamba sasa nabeba jukumu kubwa. Jukumu la kuwatumikia wananchi wa Zanzibar, jukumu la kuendeleza uchumi wa Zanzibar, jukumu la kuhakikisha kwamba maisha ya Wazanzibari yanakuwa bora zaidi. Kwa hivyo nilivyokuwa natamka kwamba nakuomba Mwenyezi Mungu nisaidie, nilikuwa natamka hivyo ili niweze kupata msaada wa Mwenyezi Mungu katika majukumu hayo makubwa sana kwa wananchi wa Zanzibar.
Bila shaka ni majukumu mazito kabisa. Waswahili wanasema siku hazigandi. Tarehe 10 mwezi huu wa pili mwaka 2021 utatimiza siku 100 ukiwa ofisini inshallah. Unaizungumziaje Zanzibar baada ya siku 100?
Niseme tu kwamba katika kipindi ambacho niko madarakani mpaka sasa ni kwamba nimeona kuna fursa nyingi sana za kukuza uchumi wa Zanzibar. Na kwa maana hiyo yale ambayo yalikuwa katika mawazo yangu ya kwamba niweze kukuza uchumi wa Zanzibar, niweze kuinua kipato cha Wazanzibari, na yaona kwamba yana mwelekeo mzuri kwa sababu fursa za kufanya hivyo zipo. Kwa hiyo nikiwa nakamilisha, nakaribia kutimiza kipindi cha siku 100, ndani ya nafsi yangu ninapata matumaini makubwa kwamba tukiyafanya yale ambayo tumeyadhamiria, tukipata ushirikiano wa wadau wote tunaotakiwa kushirikiana, basi bila shaka yoyote tutaweza kutimiza ndoto zetu za kuiendeleza Zanzibar.
Asante Mheshimiwa Rais. Na nini imekuwa vipaumbele vyako vikubwa na kwa nini?
Kama nilivyosema katika maelezo yangu na hotuba zangu wakati wa kampeni ni kwamba tutatoa kipaumbele kikubwa kwenye uchumi wa bluu. Na sababu kubwa ya kuzungumzia uchumi wa bluu ni kwamba kama tunavyofahamu, Zanzibar ni visiwa. Unguja na Pemba, ardhi ni ndogo, hatuna uwezo wa kulima sana kwa sababu nafasi ni ndogo ya kulima. Hatuna madini kama tutasema tutategemea madini, lakini tuna sehemu kubwa sana ya bahari. Kwa hivyo kipaumbele sasa ni kuhakikisha kwamba rasilimali za bahari tunazitumia kikamilifu. Na kwa maana hiyo nikizungumza rasilimali za bahari nazungumzia uvuvi, nazungumzia utalii, nazungumzia mafuta na gesi. Kwa maana hiyo kuna fursa kubwa zinazotuzunguka kwenye bahari ambazo tukizitumia vizuri nadhani ndio litakuwa shamba letu kubwa.
Na unafikiri ukiangalia katika hizi siku 100 za kwanza, kasi unayokwenda nayo, unafikiri uko pale ulipotarajia kuwa au kuna vikwazo vinaanza kujitokeza ambavyo hukuvitarajia?
Niseme tu kwamba katika siku 100 ni kawaida ni siku za kupanga. Utekelezaji utaanza baada ya hapo. Na kwa mtazamo wangu tu ni kwamba yale ambayo tunayadhamiria nayaona yamekaa vizuri. Mipango yetu mpaka sasa hivi inakwenda vizuri, na bila shaka yoyote baada ya hapo tutaanza utekelezaji.
Na vikwazo havitokosa, vitakuwepo tu, lakini tutapambana navyo kadri vinavyojitokeza.
Sasa ulianza kwa kusema kwamba ulipomalizia kwa kusema Mwenyezi Mungu nisaidie na kuomba unisaidie, ulikuwa unaona uzito unaobeba kwa wananchi wa Zanzibar. Sasa inafahamika kwamba jamii ya Wazanzibari imegawanyika kutokana na itikadi za kisiasa. Unadhani mgawanyiko huo utaumaliza? Na kama utaumaliza, ni mbinu gani za kisiasa na za kimaadili utakazotumia kuweka Zanzibar ya Wazanzibari wawe pamoja, iondokane na tofauti zao?
Ni kweli kwamba Zanzibar iligawanyika kiitikadi za kisiasa. Tunatambua kabisa kwamba kuna vyama vikuu viwili, japo viko vingi zaidi, lakini vikuu ni viwili katika idadi ya wanachama hapa Zanzibar. Na mara nyingi siku za nyuma tumekuwa tuna mifarakano kati ya wafuasi wa vyama hivyo. Nilipoingia madarakani, moja ya mambo ambayo niliazimia kuyafanya ni kujaribu kuondoa mifarakano hiyo na kuleta umoja ili tuweze kuweka mazingira mazuri zaidi sasa ya kuleta maendeleo. Na napenda niseme kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba angalau azma hiyo imetimia pale ambapo tuliamua kwa makusudi sisi viongozi wa vyama vikuu vya siasa CCM na ACT Wazalendo kuweka tofauti zetu pembeni, kutengeneza serikali ya umoja wa kitaifa, na hatimaye tunaona sasa nchi imetulia, watu ni wamoja. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa kufanya ni kutimiza zile ahadi tulizozitoa kwa wananchi za kuwaletea maendeleo.
Sawa sawa, nakushukuru Mheshimiwa Rais. Bila shaka zile siku za mwanzo kidogo zilikuwa na hali ambayo una matarajio, lakini ukifika leo tunaona kwamba sasa nchi imetulia na kwenda vizuri. Ni nini ulichokuwa unakifikiria katika siku za mwanzo ulipokuwa ukifikiria zaidi kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa?
Kikubwa kabisa ni amani katika nchi. Sio tu siku za mwanzo, hata wakati wa kampeni. Kubwa ambalo lilikuwa linatupa wasiwasi ni kwamba je, tutaweza kuifanya nchi yetu ibaki katika amani? Na baada ya uchaguzi ilikuwa sasa hoja ya umoja, ya kuondoa matabaka katika jamii. Na kwa maana hiyo niseme tu ni kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba yale mambo makubwa mawili ya kuwa na amani na kuwa umoja wa wananchi tumeweza kuyatimiza. Na kwa maana hiyo hayo ndio mazingira wezeshi sasa ya kuleta maendeleo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Bila shaka. Bila shaka, bila shaka maendeleo, biashara, ujengaji wa uchumi unategemea sana amani na umoja. Lakini ukiingia kwenye upande wa ujengaji wa uchumi, kuna adui mwingine kwa upande wa wafanyabiashara na hata kwa taifa. Ukiangalia upande wa rasilimali, ukiangalia upande wa mali za umma na kadhalika. Nazungumzia rushwa. Unazungumziaje ufisadi na ubadhirifu hapa Zanzibar? Pengine ni tatizo ambalo wengi walikuwa walifahamu. Nini msingi wake na unapambana nalo vipi?
Nadhani kama ilivyo katika nchi nyingi, rushwa, ubadhirifu, wizi wa mali ya umma, mambo hayo yanakuwepo katika jamii na Zanzibar pia yapo, hatuwezi kukataa hilo. Na kwa kweli ni mambo ambayo lazima yachukuliwe hatua zinazoonekana, ili kwanza watu wakiri kwamba pengine sasa wakati umefika wa anayefanya mambo hayo basi hatua madhubuti zitamkuta, badala ya kuwa kwamba unaweza ukafanya chochote kisitokee chochote. Kwa hivyo katika kushughulikia jambo hilo, moja ni kuvijenga vyombo vinavyopambana na mambo hayo. Chombo cha kikuu hapa Zanzibar ni ZAECA, ambayo ni taasisi inayopambana na mambo ya rushwa, na tunakijenga kwa madhumuni ya kwamba kiweze kutekeleza majukumu yake. Lakini wakati huo huo mwamko wa kisiasa wa kwamba sasa mtu akijihusisha na mambo hayo basi hatua kali zitachukuliwa, nalo limekuwa na msaada sana, kwa sababu wananchi wameanza kuona hatua tunazozichukua na wamekuwa wana mwamko wa kutoa taarifa pia. Taarifa zimekuwa nyingi sasa hivi kwa sababu wanajua sasa hatua zinachukuliwa.
Hata kwa wale watendaji pia wameshaanza kuingia na wasiwasi kwamba ukifanya mambo kama hayo basi mkono wa sheria utakufikia. Kwa hiyo hayo yote ni baadhi ya mambo ambayo tumeanza nayo na tutaendelea kuimarisha vyombo vyetu ili hatua madhubuti ziweze kuchukuliwa muda wote.
Bila shaka kabla na baada ya kuanza rasmi kazi yako ya urais, ulikuwa ukizungumzia sana sana suala la Zanzibar na uchumi wa bluu na umeligusia hapa sasa hivi. Tumeshuhudia hivi karibuni serikali yako ikiwekeana makubaliano na wawekezaji wa Oman kupitia shirika lao la uwekezaji. Tunaangalia mabadiliko, angalau ukiangalia ile michoro inaonyesha mabadiliko makubwa sana, Zanzibar itabadilika. Sasa ni nini ambacho kitasimamia utekelezaji ule ndani ya muda mfupi na muda mrefu ukiwa ofisini?
Moja ni niseme tu kwamba ile mipango yetu kama serikali ya muda mrefu ya kuanzisha miradi mikubwa mikubwa ya maendeleo ndio msingi wa haya yote. Kwa hiyo tuna mipango ya kuhakikisha kwamba tuna bandari zinazoendana na wakati tuliokuwa nao. Bandari ya Mangapwani ambayo tumetiliana saini na wenzetu wa Oman ni mwanzo wa kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara hapa Zanzibar. Zanzibar kama kisiwa huwezi kufanya biashara bila bandari. Kwa hiyo ule ni mwanzo mzuri. Ni matarajio yetu kwamba ile bandari ijengwe kwa haraka ili tuweze kuwa na kitovu chetu cha uchumi ni bandari. Kwa hiyo nadhani tuko sahihi kabisa kuona umuhimu wa kuanza na bandari kabla mambo mengine. Kwa hiyo nachoweza kueleza tu ni kwamba tumejipanga kuwa na mipango thabiti ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Lakini mabadiliko katika utendaji wa serikali kwa maana ya uwajibikaji, kwa maana ya uharaka wa maamuzi, kwa maana ya kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, haya yote ndio yatapelekea kufanikisha matakwa yetu ya kuwa na uchumi wa kisasa.
Asante. Na bila shaka mwisho wa siku unalenga kuboresha maisha ya Mzanzibari yule wa chini kabisa. Sasa Wazanzibari watarajie nini katika utekelezaji wa uchumi huu wa bluu?
Wazanzibari watarajie makubwa sana. Moja ni kwamba kupitia miradi hii mikubwa mikubwa tunayozungumzia kutapatikana ajira nyingi, na kilio kikubwa cha vijana Zanzibar ilikuwa ni ukosefu wa ajira. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba watapata ajira, wataweza kujiendeleza wao wenyewe na maisha yao. Lakini pili, ukiwa na miradi mikubwa hivi, maana yake ni kwamba uwezo wa serikali utakuwa mkubwa zaidi, ambayo utapelekea kutafsirika katika uboreshaji wa huduma za jamii, huduma za elimu, huduma za afya, maji na kadhalika. Kwa hiyo hatuna shaka yoyote kwamba ukuaji wa uchumi huu utatafsirika kwenye maisha ya kila siku ya wananchi kupitia uwezo wa serikali na kupitia fursa za ajira na biashara katika nchi yetu.
Asante, umegusia swala la elimu hapa, na ukiangalia unapozungumzia kujenga ajira kwa vijana hawa, ujenzi wa bandari, ujenzi wa viwanda, kwa vyovyote vile zinaleta fursa za ajira kwa vijana, lakini vijana wanatakiwa wawe na uwezo au ujuzi utakaoendana na hizo fursa zitakazokuja. Kuna mkakati gani sasa kwenye upande wa elimu ambako umegusia wa kuhakikisha kwamba hawa vijana watakuwa tayari kuzidaka hizi fursa, wasiwe watazamaji?
Kama unavyofahamu, hivi karibuni tulikuwa na mkutano wa wadau wa elimu. Lengo ilikuwa ni kuangalia kasoro zilizopo na mapengo ambayo yanatakiwa yazibwe kufanya mfumo wetu uwe mzuri zaidi. Tumezungumzia swala la sera, swala la sera ya elimu kwamba sasa inahitaji kurekebishwa ili iendane na uchumi mpya huu tunaokwenda nao. Tumezungumzia swala la sheria ambazo zimepitwa na wakati, zinahitaji kurekebishwa na kadhalika. Kwa ufupi tunachoweza kusema ni kwamba lazima tuwe tuna vyuo vya hapa Zanzibar tunaita amali, yani vyuo vya ufundi ambavyo vitatoa fursa ya vijana wetu wengi kuweza kujifunza katika maeneo mbalimbali ya uchumi mpya huu sasa. Kwa sababu uchumi huu utahitaji kila aina ya fundi, utahitaji kila aina ya vijana katika maeneo mbalimbali.
Sasa
Kwa hiyo lazima na mfumo wetu wa elimu uendane na matarajio yetu katika ubadilishaji na ukuaji wa uchumi tunaokuja nao.
Sasa sambamba na hili, mwanzoni kabisa ulitembelea pale bandarini Zanzibar, na ulipotembelea ukafanya mabadiliko na umeonekana ukifanya mabadiliko kwenye maeneo mengine kadhaa. Sijui umebaini nini na unalenga nini hasa katika haya mabadiliko unayofanya?
Moja ni ufanisi. Bandari kama nilivyosema awali ndio kitovu cha uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo lazima bandari yetu iwe na ufanisi wa kutosha. Kulikuwa kuna malalamiko kwamba meli zinakaa sana bila kuhudumiwa kwa haraka, na kwa maana hiyo meli nyingi zilikuwa hazifiki Zanzibar, zinashusha mzigo aidha Dar es Salaam au Mombasa, jambo ambalo linatupunguzia sisi katika uchumi wetu.
Sasa
Kwa hiyo nilitaka kuhakikisha kwamba tunapata ufanisi, lakini ukiacha ufanisi ni swala la mapato. Unapokuwa na bandari lazima mapato yapatikane, kwa sababu ni sehemu ambayo inaweza kuingiza fedha nyingi. Kwa hiyo ziara zangu zile zilikuwa zinakusudia kuwakumbusha watendaji kwamba lazima sasa wabadilike, waache kufanya kazi kwa mazoea, waendane na kasi mpya, kwamba sasa tunataka ufanisi wa hali ya juu, tunataka makusanyo ya kodi yakusanywe inavyotakiwa na maeneo mengine mbalimbali katika utendaji.
Na bila shaka umejipambanua kwamba ni rais anayetaka kwenda kwa kasi kubwa na nguvu kubwa kusukuma sekta binafsi na wawekezaji. Hili limepokelewa vizuri kwa wawekezaji ambao au wafanyabiashara tunaozungumza nao. Kinachotokea ni kwamba lugha unayoiongea inaeleweka na inaonekana kwenye matendo yako. Unafanya nini kuhakikisha kwamba sasa wasaidizi wako na watumishi wa umma nao wanazungumza hii lugha unayoizungumza wewe?
Moja ni kwamba nimeendelea kuwa nawaeleza watumishi wa umma kwamba sasa lazima waendane na wakati tuliokuwa nao. La pili, lazima tuongeze ufanisi, lazima tuongeze uwajibikaji, lakini mara kwa mara nimekuwa nafanya mabadiliko ya watendaji na kwa lengo moja tu la kuleta watu wenye weledi zaidi, watu ambao wanaendana na kasi tuliyokuwa nayo sasa. Kwa hiyo tutaendelea kuwa tunahimizana. Hili jambo ni endelevu, haliishi leo na kesho, kwa sababu tuna mandate ya miaka 5. Lazima tuende na kasi hii hii, tuendelee kukumbushana ili watu watekeleze wajibu wao.
Na jambo kubwa pengine ambalo wafanyabiashara pia wanaliangalia ni ile Waingereza wanasema predictability, kwamba ukisema kitu watu wanategemea kitakuwepo na kitakwenda kwa muda mrefu. Sasa unafanya nini, serikali yako inafanya nini, kama ambavyo umezungumzia swala la rushwa kwamba unaimarisha taasisi ya kupambana na rushwa, huku kwenye kuhakikisha kwamba the tone at the top inafanywa, kuna mikakati gani ambayo unaifanya katika mifumo na sheria kuhakikisha kwamba kuna taratibu ambazo zinaeleweka?
Tumeshatoa maelekezo, tumetoa maelekezo kwa kila wizara kukuja na marekebisho ya sheria pale ambapo kikwazo ni sheria. Lakini nimetoa maelekezo vile vile kwa kila mtendaji mkuu kuhakikisha wafanyakazi wake wanawajibika. Lakini vile vile tumejipanga kutengeneza mipango, kutengeneza sera za kuendana na uchumi tunaozungumzia sasa hivi. Tumejipanga kuifanya taasisi yetu ya uwekezaji ZIPA kuwa ni chombo cha huduma sehemu moja, yani one stop center, kwa vitendo, si kwa maneno. Kwa hiyo hayo yote yako katika mkakati wetu na sina shaka yoyote kwamba tutaweza kuyatimiza ili yale tunayoyazungumza, yale tunayowaambia wawekezaji na wafanyabiashara, basi yaweze kutimia kama vile ambavyo tumekuwa tukiwaeleza kila siku.
Asante Mheshimiwa Rais, bila shaka unaelekea kutafuta njia mbadala ya kukuza uchumi wa Zanzibar, lakini wakati ukijenga huo uchumi mkubwa wa bahari bado kuna uchumi au sekta ambayo imetegemewa sana na Zanzibar hapa ni utalii. Sijui nini kauli na mikakati yako kuhusu utalii wa Zanzibar?
Utalii ni sehemu ya uchumi wa bahari, uchumi wa bluu, kwa sababu sehemu kubwa ya utalii wetu sisi ni utalii wa fukwe. Kwa hivyo tutaendelea kuutegemea, tutaendelea kuujenga, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunapata watalii wengi zaidi. Tutaendelea kuwavutia wawekezaji kwenye sekta za ujenzi wa mahoteli na utalii kwa ujumla. Kwa hivyo mikakati yetu ni kwamba Utalii utaendelea kuwa ndio sekta mama hapa Zanzibar, kwa sababu ndio kwa sasa inayoingiza pato kubwa kuliko mengine, lakini fursa bado zipo. Nikisema fursa nakusudia kwamba mpaka sasa hivi ukiuangalia utalii wa Zanzibar ni utalii unaotegemea fukwe peke yake, lakini bado kuna fursa nyingi. Kuna fursa za utalii wa mambo ya kale, kuna utalii wa fursa, kuna fursa za utalii wa mikutano, kwa mfano conventions.
Sasa.
Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha sasa tunakuza ule utalii wetu usitegemee fukwe peke yake, tegemee na mambo mengine. Kuna utalii wa michezo kwa mfano. Yote hayo tukiyaweka vizuri, nina uhakika watalii wataongezeka sana na pato letu kupitia utalii litakuwa zaidi.
Asante Mheshimiwa Rais, bila shaka Zanzibar ikiwa sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna masuala ambayo yamekuwepo kuhusiana na vitu ambavyo tumeviita kwamba ni kero za Muungano. Sijui serikali yako imejipangaje katika suala zima la utatuzi wa hizi kero za Muungano?
Bahati nzuri niseme tu kwamba utaratibu mzuri upo wa utatuzi wa kero za Muungano. Kuna kamati ambazo za kitaifa zinakutana mara kwa mara, kuna kamati za watendaji zinakutana mara kwa mara. Mimi mwenyewe nimepata kuwa mjumbe wa kamati hizo, kwa hiyo naelewa kinachoendelea nikiwa kama waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Lakini nilipokuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, ninayeshughulikia muungano, nilikuwa ni mhusika mkuu wa kamati hizo. Kwa hivyo naelewa kwamba wanafanya kazi nzuri. Kuna mambo mengi ambayo tayari yameshapatiwa ufumbuzi, yaliyobaki ni machache, na sina shaka yoyote kwamba hayo nayo yaliyobaki yatapatiwa ufumbuzi. Lakini kama tunavyosema kwamba muungano ni kitu kinachoendelea. Kwa hiyo sio kwamba kero siku moja zitaisha au changamoto zitaisha, litakwisha moja litazuka lingine, lakini kwa sababu tuna mfumo mzuri, hatuna shaka kwamba utatuzi utaendelea kutafutwa kila yanapotokea changamoto hizo.
Na tulishuhudia mwaka jana Oktoba kusainiwa kwa kuondolewa kwa kero 5. Sijui unaweza kutueleza ni zipi labda zilizobaki, ngapi?
Kero zilizobaki au tuseme changamoto zilizobaki ni zaidi masuala ya fedha. Na hayo yako katika mchakato sasa hivi. Ni mategemeo yangu kwamba tutakapokaa tena kwenye vikao vyetu hivi, mambo yaliyobaki ambayo ni machache sana, na naweza kukumbuka lile la sarafu yani share za Zanzibar katika Benki Kuu mathalan, ilikuwa moja ya mambo hayo.
Sasa.
Lakini kulikuwa kuna mengine mawili matatu ambayo nadhani yote yana mwelekeo mzuri. Ni matumaini yetu kwamba watendaji wanaokaa sasa hivi katika vikao hivi watakuja na ushauri wa jinsi gani ya kutatua yaliyobaki.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tukielekea kwenye upande wa masuala ya kijamii, kuna tatizo la ukatili wa kijinsia hapa Zanzibar kama ilivyo kule bara. Na moja ya kero inayowasumbua sana Wazanzibari hususani wanawake na watoto ni inazunguka zaidi katika mambo ya manyanyaso. Sijui toka ulivyoapishwa kama rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, umelishughulikiaje jambo hili?
Naam, tatizo la udhalilishaji katika jamii hapa Zanzibar lipo. Wananchi wakiwa wanalalamikia sana na tumeshachukua hatua kadhaa. Moja, tulifanya mkutano wa wadau wa jinsi ya kutafuta ufumbuzi, na wadau katika jambo hili ni kuanzia kule chini kabisa katika kutoa elimu katika jamii, lakini vile vile kuna taasisi kama ya polisi, kuna mwendesha mashtaka wa serikali, kuna mahakama zetu na kuna wanaharakati mbalimbali. Kwa hiyo tulikutana sote kwa ujumla wetu, tukachangia mawazo pale mengi sana, na tukaondoka pale na maazimio ya kila mmoja kwenda kufanyia kazi sehemu yake. Ni matarajio yangu kwamba vyombo vyetu hivi kuanzia polisi na mkurugenzi wa mashtaka na watu wa mahakama, kama watafanya majukumu yao vile inavyotakiwa, ili jambo tutalipatia ufumbuzi. Lakini wakati huo huo Tunaendelea kuwataka viongozi wa dini na wanaharakati kutoa elimu kule katika jamii na kuhakikisha kwamba jamii nayo inapata elimu ya kutosha juu ya jambo hili, ili kwa pamoja, maana hili ni jambo kubwa ambalo linahitaji ushirikiano wa kila mmoja wetu. Lakini mtazamo ni mzuri kwamba angalau tumeanza kukutana vyombo husika na tunavitafutia ufumbuzi, na hivi karibuni tutatangaza uanzishwaji wa mahakama maalum ya udhalilishaji, mambo ambayo yanakuwa ndio mchango wa mahakama. Lakini mchango wa polisi utaongezeka, mchango wa mkurugenzi wa mashtaka utaongezeka, hatimaye tuweze kupambana na hili tatizo kwa ufanisi zaidi.
Sasa Mheshimiwa Rais, tukizungumzia mchakato wa uchaguzi, kulikuwa na matukio mengi yakiwemo madai ya watu kupoteza maisha. Hatujakusikia ukilizungumzia hili toka kuanza shughuli kazi zako za urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na unaelekea kufikisha siku 100. Huoni kuwa ni njia muhimu ya sana kwa kujenga imani kwa wananchi na kuleta umoja ili waondoe tofauti zao za kivyama na kiitikadi?
Mimi mtazamo wangu ni kwamba kitu muhimu katika jamii ni kuwa na amani, ambayo napenda kusema kwamba sasa hivi hapa Zanzibar tuna amani ya kutosha. Lakini mtazamo wangu wa pili ilikuwa ni kuwaunganisha wananchi na kuwaunganisha kupitia kuondoa uhasama, kupitia kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, jambo ambalo tumelifanya. Sasa yaliyobaki ni mambo ambayo tunaweza kuyazungumza kadri siku zinavyokwenda, lakini hoja kubwa hapa ni kujenga kwanza imani. Wananchi wawe na imani na uongozi, wananchi wawe na imani na serikali yao. Na sasa hivi kwa kiwango kikubwa naweza kusema wananchi wana imani hiyo. Kwa hivyo yaliyobakia yatashughulikiwa kwa kadri ya taratibu zinavyotaka, maana hayo mengine yana taratibu zake ambayo tutasimamia ili ziweze kushughulikiwa.
Mheshimiwa Rais, nataka turudi kidogo pale kwenye uchumi wa bahari, uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu au uchumi wa bahari unagusa mikataba ya kimataifa kuhusu exclusive economic zone. Je, kuna mikakati yoyote ya kisera na kisheria itakayowezesha utekelezaji wa mpango huu ili nchi isiingie katika migogoro ya kisheria na nchi nyingine?
Katika eneo hilo hakuna mgogoro wowote. Exclusive Economic Zone ya Tanzania inatambulika. Haina aina yoyote ya mgogoro. Mikataba ya kimataifa tumeingia ambayo inatupa fursa sisi ya kufanya shughuli zetu katika EEZ yetu. Kwa hiyo katika hilo sina shaka yoyote na kwamba sheria zetu, sera zetu ziko vizuri kabisa. Yaani kilichobaki sasa hivi ni kufanyia kazi tu. Na kwa maana hiyo niseme tu kwamba naendelea kuwakaribisha wawekezaji waweze kufika kufanya shughuli katika eneo letu hilo ambalo kwa kipindi kirefu hatujalitumia vizuri. Wakati ndio huu sasa tunataka tulitumia vizuri, tukiwa na sheria madhubuti, tukiwa na sera nzuri, tukiwa tuko katika mikataba yote ya kimataifa inayohusu EEZ.
Sambamba na hilo, kwenye masuala ya mikataba, baadhi ya masuala ya kiuchumi yenye maslahi kwa Zanzibar kwa vyovyote vile yanahusiana pia na mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo wakati mwingine yanahitaji kupitia labda ushirikishwaji wa serikali ya muungano. Je, umeshabainisha ni maeneo gani yanaweza kuwa vikwazo au kero katika muungano ambazo zitakwamisha pengine utekelezaji wa mpango wako wa maendeleo?
Siwezi kusema kwamba ni kero au ni vikwazo, lakini yako maeneo mapya ambayo pengine nchi yetu haina sera ya maeneo hayo ambayo pengine Zanzibar ingependa kuyaanzisha. Kwa mfano bandari huru. Bandari huru ni kitu ambacho sasa hivi nchini mwetu hatuna. Ni kitu ambacho tunaweza tukakianzisha kwa utaratibu fulani kwa kushirikiana na wenzetu. Lakini kuna masuala kama ya wanaita offshore banking kwa mfano. Benki Kuu sasa hivi kama regulator au kama wadhibiti hawana utaratibu wa kudhibiti offshore banking.
Lakini hayo hayawezi yakawa ni kero au kikwazo. Hayo ni mambo ya kujadili, ni mambo ambayo tunaweza tukakaa chini tukaelezana manufaa yake kwa Zanzibar, na bila shaka naona tutapata tu ushirikiano ili tuweze kuyatimiza.
Yanazungumzika. Okay. Bado kwenye uchumi wa bahari hapo. Wanasema uchumi wa bahari ni mtambuka sana. Kuna uzalishaji wa mwani, seaweed, kuna uvuvi kama ulivyotaja pale mwanzoni, kuna utalii wa baharini na kwenye nchi kavu, na pia kuna huduma za utalii, alafu kuna viwanda vya kusindika bidhaa za baharini. Je, kuna mipango yoyote uliyoiainisha ya kuhakikisha kwamba sekta zote zitakazokuwa zinahusika hapa kwa kiasi fulani zisiwe na kuzuiana kwamba hii ni fursa kwangu lakini naingia kwenye sekta nyingine, basi kukawa na mikingamo?
Kinyume chake, mimi nadhani sekta hizo zitapata ushirikiano badala ya kuwa kikwazo cha mmoja kwa mwingine, kwa sababu unapofanya uvuvi katika bahari kuu unahitaji kiwanda cha kusindika samaki hao, na anayefanya uvuvi vile vile atahitaji kiwanda cha kuwapa zana wavuvi, iwe maboti au nyavu na kadhalika. Kwa hiyo hawa ni watu ambao watafanya kazi kwa pamoja, na ni watu ambao ufanyaji kazi wao ndio utaleta tija kwa pamoja. Kwa hiyo mimi sina shaka yoyote. Tunayoyatengeneza sasa hivi yote yanaendana, sio vitu vinavyopingana. Kwa hiyo katika swala hilo sina shaka hata kidogo kwamba hatutopata tatizo la kupingana.
Bila shaka faida zake zinaingiliana, lakini je, viongozi wanaosimamia sekta hizi unaliangalia vipi kuhakikisha kwamba zile personal interest zisije zikaja juu ya national interest?
Hayo tunazungumza katika vikao vyetu, na kama msimamizi mkuu nitakuwa ninasimamia vizuri kuhakikisha kwamba tofauti zetu au maslahi binafsi hayaingilii katika kuhakikisha kwamba wananchi ndio wanaofaidika mwisho wa siku, serikali ndio inaofaidika mwisho wa siku. Kwa hiyo nadhani yale ya kibinadamu tutadili nayo kibinadamu, lakini nadhani kama viongozi tupo imara kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri.
Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaelekea mwishoni, katika mahojiano tuliyofanya mwezi Agosti na hata wakati wa kampeni, uliahidi kuangalia tatizo la ajira na vijana na umelizungumzia kidogo katika maswali yaliyotangulia. Pia uliahidi kufufua michezo. Nini mikakati yako katika maeneo haya?
La vijana kama nilivyosema, tatizo lao kubwa lilikuwa ni ajira. Sasa ajira kwa vijana tunaweza tukazigawa katika maeneo matatu. Kuna ajira ambazo wataajiriwa na ambazo ndio tunakuja na mkakati wa viwanda sasa. Viwanda ndio sehemu pekee ambayo inaweza ikachukua watu wengi. Kwa hiyo kwenye ilani yetu ya uchaguzi tumesema tutaajiri vijana 300,000. Na hakuna njia nyingine ya kuajiri vijana hao bila ya kuwa na viwanda. Kwa hiyo ndio maana mkazo huko katika uanzishwaji wa viwanda vingi ili tuweze kuwachukua vijana katika ajira. Lakini eneo la pili ni eneo la kuwawezesha wajiajiri. Na kwa uchumi huu tunaotaka kujenga, kutakuwa kuna sehemu nyingi sana za kujiajiri. Kutakuwa kuna huduma zitakazohitajika katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo serikali itawekeza katika kuboresha mfuko wetu wa uwekezaji ili vijana hawa waweze kupatiwa zana za kisasa, kwa mfano maboti kwa wale wavuvi na kadhalika, ili waweze kujiajiri wao wenyewe. Kukiwa na soko la uhakika, sina shaka watafanikiwa. Na eneo la tatu ni ajira katika vyombo vya umma ambalo kwa mara nyingi itakuwa ni chache sana. Kwa hiyo tungependa kuambia vijana kwamba wasikae wakisubiri ajira serikalini, wakati sasa umefika wa wao wenyewe kujipanga kujiajiri, na serikali pia itasaidia kutoa mafunzo katika hivyo vyuo vya mafunzo na vya ufundi ninavyozungumzia, ili wawe na weledi wa kuweza kufanya katika maeneo mbalimbali.
Sasa mikakati ya vijana na michezo?
Upande wa michezo nalo tumelizungumza, na hivi karibuni tumekaa nikapewa taarifa kwamba wenzetu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo wanajipanga kufufua michezo hapa Zanzibar. Tatizo kubwa tulilokuwa nalo Zanzibar ni kukosa udhamini katika michezo. Na hakuna sababu kwa nini tukose udhamini. Kwa hivyo tumejipanga kushirikiana na wadau makampuni mbalimbali yanayofanya biashara hapa Zanzibar, ili turudishe utaratibu wa udhamini, kwa sababu michezo inataka fedha na bila fedha hatuwezi kuendelea. Kwa hiyo udhamini utarudi, lakini vile vile tutahakikisha kwamba tunaibua vipaji kutoka chini. Kwa hiyo tutaweka sera ya michezo mashuleni kama ilivyokuwa awali, ili tuweze kupata vipaji mapema na kuwe kuna academies hizi za michezo mbalimbali. Lakini hatimaye mpango mzima wa ukuzaji wa michezo utaandaliwa na serikali itaweka fedha hapo ili tuweze kurudi katika kipindi kilichopita ambapo upande wa michezo hususan na mpira wa miguu Zanzibar ilikuwa juu zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bila shaka kama binadamu mwingine yoyote, ukiwa rais pia kuna vitu ambavyo wakati fulani vinakufurahisha, wakati fulani vinakuhuzunisha. Katika siku 100 za kwanza, kitu gani hasa kimekufurahisha zaidi?
Niseme tu kwamba kikubwa kabisa ni kuweza kupata serikali ya umoja wa kitaifa. Ni jambo ambalo lilikuwa gumu, ni jambo ambalo lilishindikana kipindi kirefu kilichopita, na kuweza kulipata kwa kutumia mazungumzo sisi wenyewe bila kuja na mtu wa nje au mtu mwingine yoyote, ilikuwa ni jambo la faraja sana. Na faraja kwangu si kwa sababu nyingine isipokuwa moja tu, nayo ni kuwaunganisha wananchi, kuwaunganisha watu wawe lao moja, kusiwe kuna ugomvi kati yetu na chuki. Ni jambo la msingi sana. Si jambo la msingi katika uchumi tu, bali ni jambo la msingi katika kujenga amani, ni jambo la msingi kwa wananchi wa nchi moja kuwa wamoja, ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo hilo kwa siku hizi chache sikutegemea kama tutaweza kulifikia, lakini tumeweza kulifikia. Ni jambo ambalo limenipa matumaini makubwa.
Na upande wa pili, lipi limekufedhesha au kukusikitisha?
Upande wa pili ni swala la ubadhirifu. Ubadhirifu, matumizi mabaya ya rasilimali za umma, rushwa, na upande huo pia umeonekana kwamba upo na unahitaji kufanyiwa kazi. Kwa maana hiyo nimechukua hatua tayari katika kipindi hiki kifupi kadhaa, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa hivyo ni mategemeo yangu kwamba hatua hizi zikiendelea, basi na upande wa huo pia utakaa sawa. Nao ni muhimu kama ulivyo upande wa kupata umoja katika uchumi wa nchi.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Neno lako la mwisho kwa Wazanzibari.
Napenda nichukue fursa hii kwanza niwapongeze Wazanzibari kwa kudumisha amani tuliyokuwa nayo, lakini vile vile niwapongeze kwa umoja tuliokuwa nao sasa hivi. Kubwa sasa linalofuata ni kuijenga nchi, na hatuwezi kuijenga nchi isipokuwa kila mmoja wetu awajibike katika eneo lake la kazi. Watu wafanye kazi, walete ufanisi katika maeneo yao ya kazi. Kubwa zaidi tuachane na mambo ambayo yanaturudisha nyuma, mambo ambayo ya wizi na ubadhirifu na rushwa. Hivi vitu haviwezi kujenga nchi. Kwa hiyo nataka niwaombe Wazanzibari kwamba tuwajibike na mazingira yote sasa hivi yapo ya kuleta maendeleo kwa nchi yetu. Kilichobaki ni sisi wenyewe kujituma tu basi.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, tunakushukuru sana sana kwa kutenga muda wako kuongea na taifa kupitia vyombo vya Mwananchi Communications, wachapishaji wa magazeti ya Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti na YouTube channel ya Mwananchi Digital. Kwa niaba ya wenzangu kutoka chumba cha habari, Bwana Boniface Mena ambaye ni mhariri mtendaji anayeshughulikia na mambo ya maudhui mtandaoni, wapiga picha wetu Peter Edson na Imani Mketema, tukiwa pia na mwandishi wetu hapa Zanzibar Jesse Mikofu. Mimi naitwa Bakari Machum kutoka Mwananchi Communication, nikiwaaga kutoka hapa Zanzibar mpaka wakati mwingine, asanteni sana.